Katika utatu wake, utatu wa mtaala, utaini pamoja na udhibiti ubora, kote kwenye mnyororo wote huo, taaluma moja utaiona inajitokeza kila mahali, nayo ni ualimu. Na kwa maneno mengine, hauwezi kufanikisha elimu kama huna mwalimu bora, mwalimu anayependa kazi yake, mwalimu aliyemotishwa. Nataka niwaombe wale mnaowasikiliza walimu kutoka ofisi zote, ofisi ya Rais, TAMISEMI, pamoja na utumishi wa umma na utawala bora, Wizara ya Fedha, na wale wanaotoka ofisini kwetu, ofisi ya Waziri Mkuu. Wasikilizeni walimu kwa utulivu, wavumilieni. Wakati mwingine atakuwa mgumu kuelewa, usimchukie, jua tu ni ile shida aliyonayo inamfanya akose subira. Wasikilizeni kwa wema. Wakati fulani ukiona haelewi, toka kwenye kiti chake, nenda upande wa pili, tatizo hilo liwe lako. Ujiulize, ningekuwa mimi mwenye tatizo hili ingekuwaje? Lakini la pili, angalieni walivyosafiri umbali mrefu kuja kwenu wakiamini kuwa mnayo majibu mikononi mwenu. Basi wapatieni majibu wakati wanarudi.